Hali ya kiangazi inayoshuhudiwa katika sehemu kadhaa za hapa nchini itaendelea kuwa mbaya zaidi kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu.
Only early this year, we were speaking of 3 million people affected. But now, that number stands at over 4 million. This number could rise to 4.5 million by the end of the year, given that the October, November, December rains are projected to be inadequate.
Kufuatia takwimu hizo za kutia tumbo joto, serikali pamoja na wafadhili kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu leo wameendeleza mpango wa kutoa chakula cha msaada. Walengwa ni familia 2500 katika kaunti ya Narok. Mkewe naibu rais Dorcas Gachagua amewashawishi wanaojiweza katika jamii wasaidie.
We are going to try and see and give advice on how we get together and bring people together so that we can mitigate this drought situation so that we can change the lives.
Narok ni miongoni mwa kaunti 23 zilizoorodheshwa kama kaunti zinazokabiliwa na janga la ukame. Kaunti zingine ni Garissa, Isiolo, Kajiado, Kitui, Mandera, Marsabit, Laikipia, Samburu, Tana River, Turkana, Wajir, Embu, Kilifi, Kwale, Makueni, Meru, Narok, Nyeri, Tharaka Nithi, Taita Taveta, Baringo, Pokot Magharibi na Lamu. Katika kaunti ya Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro amesema serikali yake itashirikiana na shirika la USAID Kenya ili kuwasilisha vyakula kwa waathiriwa.
Sisi wenyewe kama kaunti tumeanza kupeleka maji, na leo na kesho tutakuwa tukikusanya wadau wengine, tushirikiane tuone masuala ya chakula. Kaunti yenyewe pia itanunua chakula, na tuone kama Nairobi ikija itupate tuko mbele ya safari.
Naye gavana wa Samburu Lati Lelelit ameitaka serikali itoe fedha zaidi za kupambana na janga la njaa.
Our county is facing an extraordinary drought situation never seen in 50 years. It calls upon all members seated in this chamber to approve budgetary provisions geared towards safeguarding our citizens from the ravages of the current drought.
Katika kaunti ya Machakos kumekuwa na hofu kuhusu wanaokabiliwa na njaa. Askofu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit ameiomba serikali iingilie kati. Harriet Chimea, Runinga ya K24.